Kuna idadi ni kutokana na aina ya michezo tuna inapokuwa imefatana fatana kama hivi. Yes, unacheza mashindano mengi na mechi nyingi ni ngumu ngumu. Angalia Simba walivyocheza nusu fainali. Let's say kuanzia robo fainali, nusu fainali ya kombe la shirikisho, mechi zote zilikuwa ngumu, nne ndani ya siku 10 na kitu. Lazima tu rotation itafanyika kwa sababu kila game, na unajua kuna tofauti kati ya mazoezi na mechi. Intensity ya kwenye mechi yoyote inakuwa kubwa. Intensity ya kwenye mazoezi lazima obvious itakuwa ndogo, lakini pia kwa sababu pia ya variation ya intensity na load, ndio hiyo kitu inakwenda kutengeneza misuli ya wachezaji kuwa inachoka. Lakini sasa kitu kikubwa hapo ni how you recover, recovery. Je, huo muda wa kurecover ukoje? Tuna kitu tunaita match day plus na match day minus. Una count siku baada ya kucheza mchezo na unafanyaje na siku kuelekea mchezo unaofuata. Huko ndiko utakakokuta recovery yako inafanyikaje. Lakini pia hapo unatakiwa kuwa makini kidogo kwa sababu sio kila mchezaji anacheza kila mechi na kwa dakika nyingi.
Ndiyo.
Wapo wachezaji ambao wanacheza kwa dakika 90, 90, wapo wachezaji ambao wanacheza dakika 70, wapo wanaocheza dakika 20, wapo wanaocheza dakika 10, wengine wanaingia mpaka dakika 1. Sasa kwenye in terms of recovery lazima uwatofautishe wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu na wale ambao hawajacheza kwa muda mrefu. Sasa unapojaribu kufanya maintenance ya hao wachezaji sasa to maintain level yao, kwa sababu yule aliyocheza kwa dakika kubwa, kwa dakika nyingi let's say, na akapata intensity kubwa pale kiwanjani amekuwa ameimprove, na tunaamini wachezaji wengi wachezaji wote wana improve kwa kucheza games. Lakini sasa hao walioko chini ambao hawakucheza kabisa, hawakuwepo kwenye bench, wengine wameingia au walikuwa kwenye bench hawakucheza kabisa, kwenye kufanyia maintenance na wale walioingia dakika chache, lazima ujue kama unaweka dakika 60, wepi watakwenda dakika 60 toto, wangapi watakwenda dakika 40, wepi watakwenda dakika 20, kwa sababu ya hesabu aliyoingia nayo kwenye mechi. Kwa kuna hesabu kubwa sana hapo. Sawa, kama iliyoko kwenye kuplani mazoezi ya siku, wiki mpaka mwezi au miezi sita, mitatu, sita. Sio? Hawa coaches sio kama wale makocha wa kizamani. This what I'm talking ni modern football. Kwa hiyo watakujua kwamba huyu kumbe alicheza dakika 90, asicheze sasa kwenye hii maintenance ya asicheze, apumzike, ila aende akafanya recovery ice, kwenye ice atakaa muda gani? Sio? Kwa sababu tu huwezi kumchukua mtu ambaye hakucheza kabisa na ambao wamecheza dakika 90 wote ukawapeleka kwenye ice. Yani it doesn't make sense. Ingawa zamani ilikuwa inafanyika hivyo kwamba mtu ambaye hakucheza na aliyecheza dakika 90 wote wanafanya mazoezi yanayolingana. Siku hizi haiwezi kuwa namna hiyo. Sawa.
Na recovery haiwezi kutokea kwenye mechi. Haifai, hakuna kitu kama hicho.
How yani sielewa.
Manake ukiwa umechoka, umeshatumika. Watu wana believe ukiwa mwili wako unatakiwa kuwa active.
Yes.
Ili urudi kuwa sawa. Uweze kuwa unacheza ukaendelea kuwa kwenye usawa wa mwili wako, mpaka uendelee tu kupumzishwa.
No, no, no. Sasa sio, hatuwezi kuita recovery. Inatokea tu ndani mle kwenye kucheza. Huwezi kucheza kama mashine. Dakika 90 wewe ni pu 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 pu, lazima beats zinatofautiana.
Zinatofautiana.
Sio? Kuna wakati itapoa, kuna wakati itaongezeka kidogo, kuna wakati itapungua. Ndio maana hata kwenye mle ndani tunakimbia kwenye kucheza, sio? Football is a running game. Ni sawa sawa tu na athleticism, athletics kwa mfano. So athletics wale ukiwachukua watu wa riadha kwa mfano, mchukue kama wa marathon. Ana biti yake ambayo ni standard, anaiseti. Sawa? Atakwenda nayo ile. Lakini kwenye mpira kuna tofauti, na ndio maana hata ukimleta kwenye mpira atapata tabu. Kwa sababu kwenye mpira umecheza mpira kuna short sprints. Pup, pup, pup. Sawa? Alafu unarudi, unatulia. Kuna wakati utakuwa mpira unacheza upande wa pili, wewe unakimbia kwa biti moja ile ile ti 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 ti, uko upande huu unasubiria labda kutakuwa na switch. Sawa? Switch ikitokea lazima utaongeza speed kutokana na nguvu ya mpira ule. Sawa? Ukifika labda unataka kumpita mtu, speed lazima itafanyaje? Itaongezeka tena. Lakini ukimaliza unatembea.
Baada ya shambulizi kuisha, labda mpira unakwenda upande wa pili, unatembea, unavuta pumzi. Kwenye mwanariadha hapati hiyo kitu. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hata akija pale ukasema huyu si ana kifua cha kwenda kilomita 21, lakini akija kwenye kucheza pale kwa sababu ya variation ya speed utamwona yeye anachoka mapema kuliko watu wengine.
Sasa mbona kwenye mechi usipocheza mechi, ukipata muda mrefu wa mchezi utasikia unasema wanatakiwa wacheze. Kama wacheze wanapumzika muda mrefu watapoteza mechi atakayoanza kucheza.
Match fitness.
Hiyo ni match fitness.
Kwa sababu intensity ya kwenye mechi ni tofauti ya kwenye mazoezi. Yes.
Na hii back to back hakuna hapa tuongelee sasa swala la match fit.
Sasa hii back to back ndo unachoka sasa, kwa sababu nimetoka kueleza mwanzo ugumu wa mechi na mechi zinapofuatana, lazima wewe utakuwa unachoka, kwa sababu nguvu unayokwenda kuitumia kwenye mechi ni tofauti itakayotumika muda mrefu kwenye mazoezi.
Haijalishi fitness yako ikoje kwa namna gani.
Hatusemi kwamba hauwezi kukimbia, misuli inachoka. Kifua chako kiko sawa, lakini misuli yako inachoka kwa sababu